بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1446، katika darsa ya kitabu Riyaadh as-Salihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu sabr na tulifikia wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma yazalu al-bala بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله تعالى وما عليه خطيئة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. حديث مبكيوا الصحابة أبو هريرة رضي الله عنه، متوم صلى الله عليه وسلم وسلم ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة، mitihani na balaa itaendelea kumfikia mu'min mwanamume na mwanamke, bimaana haitawacha mitihani kumteremkia mu'min mwanamume au mwanamke, fi nafsihi, katika nafsi yake, kwa kupatwa na maradhi mfano, na kuudhiwa na watu, na mitihani aina mbalimbali anayompata mtu katika nafsi yake, wa waladihi, na watoto wake, akaonjwa kupatwa watoto wake na maradhi, ajali na mitihani mbalimbali anaonjwa mwanadamu katika huu ulimwengu, wa malihi, na mali yake, kupata hasara, kufilisika, wakati mwingine akapata gharama ambazo hakuzitarajia katika maisha yake, kuibiwa katika mali yake, kutapeliwa. Mitihani haiwachi kumfuata mu'min maadamu yuko katika huu ulimwengu, atapata mtihani. Lakini yote haya Allah subhanahu wa ta'ala amtakia khairi mu'min. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta yalqa Allah wama alayhi khati'a, mpaka atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, siku atakapoondoka duniani atakuwa katika hali ambayo hatakuwa na dhambi hata moja iliyobakia isipokuwa amesamehewa. Asamehewa vipi? Kwa kuwa na subra katika ile mitihani iliyompata, kufanya subra. Hii hadithi ina faida nyingi sana. Miongoni mwa faida zake, fadlu albala wa atharuhu fi takfiri adh-dhunub wa bayanu annahu min sha'ni salihin. Fadlu albala, fadla ya mtu kupatwa na mitihani. Haimaanishi kuwa mtu akipatwa na mitihani kuwa ni muovu, la. Kila wakati mtu anapatwa mtihani ni muovu, la. Bali mara nyingi sisi tutaja hapo kuwa ashaddu nnas bala al-anbiya, watu wanaopata mtihani zaidi katika huu ulimwengu ni mitume, pamoja na kuwa wao ndio wabora kabisa mbele ya Allah. Fadlu al-bala wa atharuhu fi takfiri adh-dhunub, na athari yake mitihani Fadla ya mitihani na athari yake nzuri katika kufutiwa mja madhambi yake, katika kusamehewa mja madhambi yake. Wa bayanu annahu min sha'ni salihin, na pia tubainishiwa hapa kuwa jambo la kuonjwa na mitihani ni jambo au ni sha'ni ya waumini wema, ni sha'ni ya watu wema. Kadhalika katika faida zinazopatikana katika hadithi hii, anna almasaiba fi an-nafsi wal-waladi wal-mal takunu kafaratan lil-insani. Anna almasaiba, kuwa mikosi na mitihani, fi nafsi, katika nafsi ya mja, walwaladi, kwa watoto wake, walmali, na katika mali yake, takunu kafaratan lilinsan, huwa ni sababu ya mja kusamehewa, ni kafara ya kumfutia madhambi yake. Hizi ni katika fawaid muhimu sana zinazopatikana katika hii hadithi, na zipo faida nyingi, lakini tutagusia tu baadhi ya fawaid, tusonge mbele. قال رحمه الله تعالى: وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم عيينة بن حصن فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس. Kisa hiki kimepokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuwa alikuja Uyaina ibn Hisn akashukia kwa mtoto wa ndugu yake Al-Hurr ibn Qais. وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنه. Na huyu Al-Hurr ibn Qais alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa karibu na Umar, watu ambao Umar alikuwa akiwaweka karibu na yeye, na kuna sababu kwa nini akimfanya ni mtu wake wa karibu. Ibn Abbas akasema, wa kana al-qurra'u ashab majlisi Umar radiyallahu anhu wa mushawaratihi kuhulan kanu au shubbanan. Kwa huyo alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa karibu na Umar, na Umar walikuwa wajumbe wa baraza lake la shura, yani watu wake wa karibu pale ni wasomi qurra. Na qurra hapa haimaanishi msomaji Qur'an asielewa asoma nini. Qurra wakati wa salaf kukusudiwa anayesoma Qur'an na afahamu maana yake. Kwa hivyo ni wana wa vyuoni. Umar alikuwa akiwaweka katika majlisi yake wana wa vyuoni, ndio anaowashauri, ndio watu wa kumshauri, washauri wake wakubwa. Sasa huyu al-Hurr ibn Qais alikuwa ni mmoja katika washauri wa nani? Wa Umar radhiyallahu anhu wa arda. Na Umar washauri wake walikuwa ni wanawavyuoni, wawe ni watu wazima au vijana, haangalii umri. Kinachopimwa hapa nini? Ni ilmu aliyoibeba yule mtu, ndio ataketi karibu na Umar. Faqala Uyainatu libni akhihi, Uyaina alikuwa bedui, akamwambia mtoto wa ndugu yake, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, laka wajhun inda hadha al-amir fasta'dhin li alayhi, wewe una cheo, una heshima mbele ya huyu amiri, yani Umar. Kwa hivyo niombee ruhusa ya kuonana naye, nataka kwenda kuonana na nani? Na Umar, kuna maneno nataka kumwambia. Fastadhana faadhina lahu Umar, amwambia ruhusa. Umar akamwambia tafadhali, mwambie aingie. Kwa ruhusa ya nani? Kwa sababu ya wasta wa nani? Wa mtoto wa nduguye. Mwambie aingie, mwache aingie. Falamma dakhala qala, yule bwana alipoingia pale ndani akamwambia, hi ya ibn al-Khattab, hii kalimatu tahdidi, kama amtishia, Wewe kangu, wewe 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 Umar wewe. Hebu fikiria wewe, ingia kwa Umar al-Khattab yule mwenye kupiga watu fimbo. Watu wajinga wajinga alikuwa akiwatia fimbo kisha wazungumza maneno kama haya. Sikiliza amwambia nini Umar? Hi ya ibn al-Khattab, fa wallahi ma tu'tina al-jazla. Wewe Umar, wallahi hutupi vitu vingi wewe, watupa kitu vidogo vidogo, tukija kuomba hapa kwenye Baitul Mal watupimia. Ma tu'tina al-ata al-kathir, sisi tunataka vitu vingi, wewe watupa vitu vidogo vidogo. Kuna watu wana tamaa tu, kile anachopewa yeye hashukuru. Aha. Wala tahkumu fina bil adl, na wewe huhukumu kwa uadilifu. Kuna mwadilifu kama Umar? Nani baada ya Umar radhiallahu anhu atakuwa mwadilifu kama Umar radhiallahu anhu? Hakuna. Hata Uthman radhiallahu anhu na Ali ibn Abi Talib baada yake Umar sio bora kama Umar radhiallahu anhu, na uadilifu waliokuwa nao. Masahaba wote walikuwa na uadilifu, lakini Umar alikuwa qimma, madhrabul mathal katika ule uadilifu aliokuwa nao. Mpaka Ali ibn Abi Talib alikuwa akimwambia Umar, at'abta man ba'daka, umewapa tabu viongozi wa baada yako, watu wote watakuwa wasema mbona si kama Umar. Na mpaka leo kuna baadhi ya watu akili zao ndogo, Khawarij, eti waambia mbona viongozi wawe kama Umar. Hakuweza Uthman kuwa kama Umar, hakuweza Ali ibn Abi Talib kuwa kama mfano wa Umar. Nani leo aweza kuwa kama Umar? Hakuna. Qimma fil adala radiyallahu anhu wa arda. Na tukisema hakuweza Uthman na Ali kuwa mfano wake, maanisha hakuwa waadilifu? La, walikuwa waadilifu, lakini tunasema katika ukamilifu wa uadilifu walikuwa zaidi ya Umar radhiyallahu anhu wa arda. Qimma. Kisha huyu bwana amwambia, wewe hukumu baina yetu kwa uadilifu. Faghadiba Umar radhiyallahu anhu hatta hamma an yuqi'a bihi. Umar aliposikia maneno yale yanavyozungumzwa pale, ambayo si ya kweli, si ya sawa, akaghadhibika mpaka akataka kumpiga. Maana kwa Umar hakuna kitu kinachofuata ni fimbo. Ndio mimi nasema ni kiwai wakati wake bwana kanipa nichape makhurafi fimbo tumpe mmoja, pata khurafi piga fimbo sawa sawa, cheza viuno hapa na maulidi yake, piga fimbo. Alikuwa akiwachapa, hataki machezo. Sa watu kama hawa ambao wazungumza maneno kama haya, Umar alikasirika, akataka kumchapa yule bwana. Mtoto wa nduguye akaelewa, huyu jamaa leo ana fimbo, ana fimbo yake hatari sana, Durra, Durra tu Umar. Hiyo kazi yake ni kuchapa watu kama hao. Sema nini wewe? Faqala lahu al-Hurr, Hurr alipoona ami yake hapa leo yachapa huyu mzee hapa, ngoja kuleta kituko hapa kwa Amirul Mu'minin, huyu hamjui huyu. Qala ya Amir al-Mu'minin, alipomsaidia ami yake, ya Amir al-Mu'minin, ewe amiri wa waumini, ewe kiongozi wetu, inna Allah ta'ala qala linabihi sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, khudh al-afwa wa'mur bil-'urf wa a'rid 'anil jahilin, shikamana na kusamehe na amrisha mema na jitenge na majahili, wapuuze wajinga. Wa inna hadha min aljahilin, na huyu katika hao wajinga, huyu ami yangu huyu ni katika hao wajinga, ni mmoja wao huyu, na huyu ni miongoni mwa majahili. Wallahi, Umar aliposikia asema Hur, wallahi ma jawazaha Umar hina talaha. Wa Ibn Abbas eleza asema, wallahi, baada tu ya Hur kuisoma hii aya, Umar alitulia pale pale. Wakana waqafan inda kitabillahi ta'ala, na alikuwa anapoambiwa tu aya pale pale atabikisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, harudi nyuma. Maadamu aya yasema hivyo, hapo hapo akamwacha, hakumfanya kitu. Sikiliza, wakana waqafan inda kitabillahi ta'ala, alikuwa anapotajiwa aya pale pale yasimama, radhiyallahu anhu arda.
Ushamtajia basi. Kuna watu ambao qala Allah qala Rasul, wewe mwambie aya 100 na hadithi 1000 mpe, bado yupo pale pale tu. Subhanallah. Alafu mtu yuuliza siri ya wale salaf kuwa wamesonga mbele katika dini, sisi tuko nyuma nini? Mambo ni kama haya. Walikuwa wakisikia aya pale pale aitekeleza, aifanyia kazi. Akisikia haya maneno amezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale pale atekeleza. Kwa Umar akamwacha yule bwana. Hiki kisa kina fawaid. Faida ya kwanza, taqdimu ulil fadli wal ilmi wal fiqhi wal Qur'an ala man adahum. Taqdimu, kuwatanguliza ulil fadli, watu walio na fadl, wal ilmi, na walio na elimu, wal fiqhi, na ufahamu katika dini, wal Qur'ani, wale walio na ujuzi katika Qur'an, ala man adahum, kuwatanguliza juu ya wengine, bimaana wao ndio wapewe kipaumbele. Na mujtama wa Kiislamu ulivyowawacha wasomi wao nyuma, ndio hali leo tunaiona. Na maal asaf waweza kupata wachukuliwa watu ambao wako katika nafasi za wasomi hawamo, hawamo kabisa. Wallahu musta'an. تقديم أولي الفضل والعلم والفقه والقرآن على من عداهم وإن كانوا دونهم في السن والنسب، hata wakiwa wako chini ya watu wengine katika umri na nasaba. Pengine inaweza kuwa nasaba ya fulani, masha Allah, nasaba nzuri, lakini si msomi, hakusoma. Allah musta'an. Wa in kanu dunahum fi sinni wan nasabi. Kwa hiyo katika dini yetu haiangaliwi kuwa umri wake huu ni mdogo sana, kwa hivyo watoto mtanguliza. La, ikiwa ameisoma dini yake, aifahamu dini yake, atatangulizwa. Na mtu mzima ambaye hataki kuisoma dini yake atakaa nje, atakaa kando. Ndio kuona Ibn Abbas alikuwa kijana mdogo, lakini akiketishwa na Umar katika kikao chake, katika majlisi yake, miongoni mwa washauri wa Umar ni Ibn Abbas. Na Ibn Abbas akiwa mshauri wa Umar ana miaka kama 16 17, kijana mdogo, maana alifariki Mtume sana Ibn Abbas ana miaka 12 13. Kwa tuondoe khilafa ya Abubakar Siddiq ya miaka 2, kisha Umar aingie. Kwa kijana mdogo 15 16, amekaa na mawaziri, yuko pale mbele. Wewe ukija ukimwona mtoto mdogo ndio yuko pale. Baadhi ya watu walikuwa pale wakaanza kusema, sisi tuna watoto kama huyu, mbona Umar wamuingiza ndani huyu katika vikao vya watu wazima, huyu wakaa hapa? Umar akamwambia, nyinyi mwatambua kwa nini mimi namweka huyu kijana hapa? Lakini akataka kuwatahini, na nyote mwafahamu kile kisa. Akawauliza, mwafahamu nini nyinyi katika idha jaa nasrullahi wal fath? Kila mmoja akajibu akajibu, watu wazima. Awaangalia, asema hata mmoja bado hajanipa lile jawabu nalotaka. Ibn Abbas wasemaje? Ibn Abbas akalijibu lile jawabu, hii ni ajali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aambiwa Mtume sallallahu kuwa ajali yako imekaribia, kufa kwako kumekaribia. Kisha akaieleza ile aya. Umar akawaangalia wale watu wazima akamwambia, ma fahimtu minha illa ma qalahu hadha ashab, mimi sikufahamu katika hii sura isipokuwa yale aliyosema kijana. Mshaelewa kwa nini nimemweka hapa? Nimemweka hapa kwa makusudio. Msomi ana bidii katika masomo yake, dini yake ana bidii nayo aifahamu, ndio maana nimemweka hapa. Kwa hivyo yale mambo ya sijui mtoto mdogo ondoka hapa si mzuri. Ikiwa mtoto amekaa chini akasoma, amehifadhi Qur'an, akaisoma dini yake, akaielewa, usimdharau. Sababu katika dini yetu anayepewa kipaumbele nani? Ni msomi. Sasa kweli yeye kiumri ni mdogo, na wewe utaheshimiwa katika dini yetu kwa umri wako, sio? Utapewa heshima kwa ni mtu mzima. Lakini kwa kuwa wapewa heshima kama mtu mzima, usimdharau mdogo wako, usimdharau. Maadamu Allah amempa ilmu, mheshimu kwa ile ilmu, si kwa sababu ya umri wake. Wamheshimu kwa ile ilmu ambayo Allah amempa.
Usimdharau. Haya tokea. Kuna wakati kulikuwa kuna halqa misikitini kitambo, sisi watoto, za Qur'an, hasa wale wazee ukaa hivi, kisha mtu mmoja mmoja yuwasoma mpaka mamaliza juzu. Sijui kwa nini ile jambo limeachiwa. Zamani ilikuwa watu wakifanya katika misikiti, wazee wakaa wasoma juzu moja baina al-maghrib, badala ya kwenda kuangalia habari, soma juzu moja, juzu mbili, kila kitakachowezekana kusome mpaka wahitimisha, kisha anza tena mwanzo. Sasa pale uje umkosoe mzee, wavuruga kweli kweli, wasoma sivyo, alafu wewe uanze wamwambia hapa si hivyo, ni hivi. Basi mwanzo ile ukikosoa bwana jito la wewe, acha kunikosoa. Hamkosoe mara ya pili, mwisho afukuzwa, hataki kukosolewa. Sasa hii kazi sasa ukosea makosa, maadamu yule anayekukosoa amesoma, wewe msikilize, usimpe jicho kali. Kadhalika katika fawaid, yanbaghi liwali al-amri mujalasatu ahli al-ilmi wal-iman, yawapasa viongozi kukaa pamoja na wanawavyuoni na watu wa imani. Walfuqaha, na watu wenye fiqh na ufahamu wa dini, wa ulinuha, na watu wenye akili timamu, watu wazima wenye akili zilizo na uzoefu. Kwa nini? Liyudhakiruhu idha nasiya, ili wamkumbushe anaposahau yule kiongozi. Liyudhakiruhu idha nasiya wayuinuhu idha dhakara, na anapokumbuka watamsaidia. Yani naweza kusema hata leo ingelikuwa viongozi wanapopata ule uongozi wachagua katika mujtama watu wazima ambao wana tajruba, wana experience katika maisha fulani fulani fulani, ikawa hawa watu kila wiki akaa na wao, wamueleza zile hali za mujtama, kitu gani tutengeneze, tunjisahau wapi, tufanye nini. Wewe unaona mujtama ungelikuwa vipi? Maendeleo yangekuwaje katika nchi? Lakini makosa mengi yafanyika, sallallahu yahdiana. Na mtu hajui, pengine ni kiongozi hajui zile habari, maanake siesi sikuwa na ilmu ya ghaib, hayuko kule mitaani, waona kitu gani chafanyika, kitu gani chafanyika, hajui. Kwa hawa watu hawa, lau kama kwa mfano kila mtaa kuchukuliwa mtu mzima ambaye ana tajruba ya maisha, anayependea kheri wale watu, mtaa huu mmoja, mtaa huu mmoja, kisha yeye akwambia pale mtaani pahitajika jambo fulani, kuna matatizo fulani, kuna maendeleo fulani atakayofanywa. Leo watu wangelikuwa mbali sana. Sasa Umar alikuwa akifanya hivyo, ana watu walio na tajruba ya maisha na wengine wana ilmu ya dini, wale ndio wanaokaa na wao, wao ndio wanaompa sasa zile fikra. Hata kuandaa jeshi kwenda mahali fulani, kuna mmoja ashawahi kwenda ile sehemu, hebu nieleze kuko vipi kule, kuko kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo mkienda jipangeni hivi, jipangeni vile. Kiufupi yani watu ambao watamuelekeza katika usawa. Liyudhakiruhu idha nasiya wa yu'inuhu idha dhakara. Faida nyingine, al-irshadu ila al-hilmi 'anil juhali was-sabri 'ala adhahum. Al-irshadu ila al-hilmi 'anil juhali, tuelekezwa kuwa wapole kwa wajinga, kwa majahili. Was-sabri 'ala adhahum, na kuwasubiria udhia yao. Wewe watarajia nini kwa mjinga? Mtu jahili, wewe watarajia nini? Atakuudhi tu, pengine hata hajui kaiwakuudhi, eh? Subhanallah, ujinga bwana kitu kibaya sana. Ujinga kitu kibaya. Mtu anaweza kuwafanya jambo amuudhi mwenzake, lakini hajui, maskini hajui kama yuudhi, yona kawaida tu. Maana maswali yake tu mtu mjinga ya ajabu. Kama mtu ni mjinga aweza kukuuliza maswali tu yakakuudhi roho yako, mambo ambayo hafai mtu kuuliza yeye atakuuliza.
Waweza kuwa uko mahali watakikana uwe kwa namna hii, ye hajali pale mahali palivyo. Unaona msikitini mtu aweza toa salamu, ampigiwa simu, naam, vipi uko, wasemaje? Watu watoka msikitini wewe, watu wafanya adhkar, watu kupiga fujo, watu wote kusikia wewe. Lakini ya akhi, aljahil mustarih ya akhi, mtu akiwa jahil mustarih, hata ajui hata habari hana, kweli hana habari. Aweza kwenda barabarani tu pale katikati akaanza kukojoa. Ah, wewe vipi hapa watu wakojoa? Jahil, mjahil, haoni yeye kitu kikubwa ni kufanya vitu kama hivyo. Sababu mtu akiwa hajui aweza kufanya kitu chochote. Hebu niwaambieni kile kisa cha yule bedui maskini, alikuwa hajui. Wakati wa Mtume sallama, watu wamekaa wasoma chini ya Mtume sallama, asikia haja asimame enda kona pale akojoa ndani ya msikiti, hajui. Simafahamu. Sasa wewe tarajia udhia wa kila aina utaupata kwa mtu asiyejua. Kuwa mpole na yeye, utafanyaje? Kadhalika katika fawaid fadilatu Umar radhiyallahu anhu fi ta'dhimihi liayati llah, fadla ya Umar radhiyallahu anhu katika kuadhimisha kwake aya za Allah, wa wuqufihi indaha, na anapotajiwa zile aya hapo hapo usimama, haendelei, ajikomesha pale pale. Wa qabulihi nasiha, na kukubali kwake nasaha, akipewa nasaha akubali. La sivyo bwana Uyaina pale angekula mboko, maskini angekula mboko kweli kweli yule. Na tena Umar huweza kupiga mboko za kichwa, usemaje? Na alikuwa na mgurumo. Umar alikuwa yuwatishia bwana. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anamjaalia Umar kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa yuwajenga haiba. Yani hata ukitaka kumkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimwona Umar pale ufikiria mara mbili, make yuko pale, yeye kazi yake ni ofa tu ile, da'ni aqta unuqa, niachie mimi kati kichwa. Yuko pale pale, hayuko mbali. Sasa wewe ukitaka kumkaribia Mtume sallam, waiona ile haiba aliyokuwa na Mtume sallam, na juu yake yuko karibu naye nani? Umar radhiallahu anhu arda. Sasa huyo Umar mwenyewe umfuate, umwambie maneno kama haya, umwambie maneno bila kufikiria, sema wasema nini? Ah, hurra kaona mzee hapa leo, afadhali nimuokoe hapa, huyu atatandikwa huyu. طيب، hadithi inayofuata. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنها ستكون بعدي أثرة وأمور تنكرونها. قالوا: يا رسول الله فما تأمرنا؟ Mtume sallallahu alaihi wasallam asema baada yangu kutakuwa na ubinafsi na mambo mtakayochukia. Ubinafsi, athara alinfiradu bishai'i amman lahu fihi haqq, yani watu wengine wana haki ile jambo, wewe wajichagulia wewe peke yako. Bimaana kutakuja na viongozi, mali ya umma wataifanya ni kama yao khas, fahamu athara. Badala ya kuwapa watu haki zao, watakuwa wapunja haki za watu. Kwa hivyo hili jambo akalieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba akamwambia, Rasulullah, fama ta'muruna, ewe Mtume wa Allah, watuamrisha nini sisi tukikuta nyakati hizo? Qala tuadduna alhaqa alladhi alaykum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Mtume sallallahu alayhi akamwambia, tekelezeni haki ya wajibu wenu juu ya viongozi wenu, nitekelezeni na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala haki yenu atawapa. Au viongozi hawatawapa haki zenu, lakini nyinyi msiwe wakosi kama wao. Wao wakosea, lakini kosa halitatuliwi kwa nini? Kwa kosa. Nyinyi tekelezeni wajibu wenu, mumuombe Allah haki zenu atawapa. وعن أبي يحيى أسيد بن حضير رضي الله عنه أن رجلا من الأنصار، وعن أبي يحيى أسيد بن حضير رضي الله عنه أن رجلا من الأنصار قال: يا رسول الله ألا تستعملني كما استعملت فلانا؟ Bwana mmoja katika Ansar Alimwambia Mtume sallama, ewe Mtume wa Allah, ya Rasulullah, je, hunitumii mimi, yani bimaana ukanipa uongozi wa sehemu yoyote kama ulivyomtumia fulani fulani, yule bwana umemfanya wali mali fulani, kwa nini na mimi pia unipi cheo? Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innakum satalqawna ba'di atharatan, hakika nyinyi mtakumbana na ubinafsi baada yangu, mtakutana na viongozi wa binafsi sana. Fasbiru hatta talqawni ala alhawd, hivyo basi subirini mpaka mtakapokutana na mimi katika haudh, birika la maji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. So kuna baadhi ya watu husema hivi, tumbakishe yule kiongozi na mdhalim mpaka lini? Hatta talqauni ala alhawd, mpaka mtakapokutana mimi kwenye haudh. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno hizi. Hadithi mbili nimezisoma pamoja kwa sababu faida zake zafanana. Katika fawaid za hizi hadithi mbili, tarku istimali man yahrisu ala alwilaya, kutompa cheo yule anayepupia uongozi. Yani mtu akipigania uongozi hapewi. Huyu bwana amekuja akamwambia Rasulullah, na mimi pia nipe uongozi, nifanye wali mimi kiongozi. Mtume salama hakumpa. Tarku istimal man yahris ala alwilaya. Kinyume na ilivyo leo, leo wale wanaopigania uongozi ndio wanaopewa uongozi, na ndio mabalaa mnayoona ulimwenguni. Yule anayepigania ule uongozi ndio yopewa. Wajua mtu akipigania uongozi ana jambo lake, ana yake anataka. Kuna mwingine, wewe utakuwa kiongozi bwana, mimi sitaki. Basi ndio wewe utakuwa kiongozi, mimi sitaki, siwezi bwana. Umar al-Khattab radhiyallahu anhu warda alikuwa akiwaita masahaba, wewe utakuwa wali mahali fulani. La, siwezi ya Umar. Anasema mmenibandikia mimi kwenye mgongo kisha mwanikimbia, utakuwa kiongozi na usikubali, utanitambua. Sasa kiongozi ambaye amelazimishwa kuwa kiongozi yule ndio atatawala yule. Akifika pale atamcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kazi yake. Lakini jamaa, ni mimi nataka, mimi nataka, mimi bwana nitafanya hivi, nitafanya vile. Hamna maji, mimi nitawatilia mfereji ya sharbeti, wacha maji, nitakunywa juice. Rongo. Akishapata tu afikiria mwanzo nilitumia pesa ngapi mpaka wajamaa wakanichagua mimi. Mwanzo acha nirejeshe hizo. Alafu yafikiria faida zake ni ngapi apate, kisha fikiria baada ya miaka, demokrasia sio, baada ya miaka 5 kuna tena mchezo kama huu, na wakati ule nilipata tabu, wacha nikusanye kabisa za kuwafanya fanya wa jamaa tena waniingize. Hajashiba bado. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayepigania uongozi hafai kupewa aslan, hafai kupewa ule uongozi. إخبار النبي صلى الله عليه وسلم بما سيحدثه الأمراء من الأمور المنكرة في شرع الله. Mtume صلى الله عليه وسلم, faida ya pili, atupa habari yale watakayoyafanya viongozi katika mambo ya kuchukiza katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. طيب, washayafanya. إخبار النبي صلى الله عليه وسلم بما سيحدثه الأمراء من الأمور المنكرة في شرع الله. Habari atupa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile watakachokifanya, kwa kile watakachokizua viongozi katika mambo ya kuchukiza katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. طيب, alafu falwajibu munasahatuhum wasabru ala adhiyatihim, wajibu wetu ni kuwapa nasaha na kuwasubiria juu ya udhia inayotokamana na wao. Tuwe na subra. Tafanyaje? Fanye subra. Falwajibu munasahatuhum, wajibu ni kuwa nasihi kwa siri, wasabru ala adhiyatihim, na kusubiri juu ya udhia yao. Hizi ni baadhi ya fawaid katika hadithi hii. Imebakia hadithi moja, ingawa naona wakati umenisukuma sana, umenisukuma sana. Hii hadithi moja inshallah tutakuja kuimalizia, na Biidhnillah taala, kama nilivyoahidi, kwa tukimaliza babu sabr moja kwa moja tutaingia katika hadith zinazofungamana siyam, sababu Ramadhani haiko tena mbali, imebakia miezi mingapi? Mitatu kamili. Kama ulikuwa unalala na kuamsha, Ramadhani imebakia miezi mitatu. Na ukiingia mwezi ujao, leo tuko tarehe ngapi leo? Tarehe 17. Ukiingia mwezi ujao ujue imebakia miezi mingapi? Miwili peke yake. Kwa hiyo kuna dharura kuanzia sasa tujiandae katika kuisoma ibada ya somo. Ikifika wakati wa somo, wewe ielewe ibada yako. Na kwa sababu hadithi si chache, tukianza kusoma pengine tutazimalizia huko kwenye Rajab. Kwa hiyo tutakwenda nazo inshallah polepole hadithi za siyam tuzimalize, kisha tutarudi huko tuendelee na babu sidqi, tuendelee na babu sidqi biidhnillah ta'ala, kisha tutaendelea nao polepole, sababu hatutafika yani ahadith siyam ikiwa tutaendelea ziko mbali kule, na sisi tunazihitajia kwa ajili ya kusoma ahkam zinazofungamana na somo. Kwa inshallah kesho tutamalizia huu mlango. Tukishamalizia biidhnillah moja kwa moja tutaanza kuizungumzia saumu
biidhnillah taala. Inshallah huo ndio mpangilio tutakao kwenda nao, kisha tutarudi huku nyuma inshallah.